Alafu Karen unaonekana umejipanga kisawasawa wewe. Maana unanitisha. Yaani wewe mtundu. Karen bado sijakuelewa vizuri. Wewe.
Anyway, Tani.
Hapa ndo kwenu. Ndo kuna wazazi wako. Mnafiki mkubwa wewe. Jana ulinipiga kibao kwa baba. Ukasema kama mimi ni muongo namsingizia huyo mama. Wewe si umeridhika kwenye haya maisha? Basi baki hapa. Kaa ukijua hauna mdogo wako kama mimi. Na kuanzia leo sina baba, sina mama wala dada.
Na binadamu ndio hufanya binadamu wenzio uonekane wabaya, haswa kupitia hili kulipiza kisasi, haswa kwa mtu aliyokukosea, wala si dhambi.
Na siku zote chungu ni chungu tu, hata siku moja haiwezi kuwa tamu.
Ni rahisi kusema kwa heri. Juzi jana tulikuwa pamoja, leo umeenda mbali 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 na uwepo wangu. Mazoea yako yananiumiza, umeniachia simanzi, nashindwa moyo kutuliza. Haya ni katiki machozi, bado siamini kama umeniacha mpweke. Moyoni upe nini ulizika, ulikuwa wa thamani maishani, kwa nini umeondoka mapema?
Usigonge kioo juu ya jiwe ukadhani kitadunda kama mpira. Hapana, hata kuku ana mabawa lakini hawezi kuruka kama mwewe. Mimi ni samaki mkavu ambaye siwezi kuishi kwenye maji tena, na ndio maana moyo wako hauwezi kuona penzi langu kwako, ila mimi niko tayari kukusubiri mpaka siku utakayoamua kunipokea kama mke kwako. Naomba uwe na siku njema.
Hey, what happened? Ha, nini? Ni tatizo? Kerry. Kerry? Kerry? Kerry?
Misheni gani unataka kufanya na mimi?
Ni kuhusu Mudrik. Nimekuwa nikifuatilia misheni zako kwa muda mrefu sana, hivyo najua kila kitu kuhusu wewe na Mudrik. Niruhusu niwe sehemu ya misheni yako.
Nisikilize, sina misheni yoyote na wala siwezi kufanya misheni yoyote na wewe. Na pia naomba iwe mwanzo na mwisho kunipigia tena simu. Na ningeomba ufunge nguo yako.
Wawili, mimi na wewe. Nisipokuambia mimi, unafikiri atakwambia nani? My brother, ninaumia sana kukuona mpweke, natamani sana upate mke.
Tafadhali, tafadhali Karen, sikiliza, narudia kwa mara ya mwisho. Sipendi tabia yako kunitongozea wanawake.
Janet, mwenzio na matatizo. Ndoa yangu naiona chungu kabisa. Kila siku humu ndani ni mikasa tu.
Pole sana shoga yangu Maureen. Matatizo huumbiwa binadamu. Ya kupasa wewe mvumilivu shoga yangu. Na mitihani ni changamoto tu, na yote ni mambo ya kupita shoga yangu.
Ila sio kwangu. Yaani mpaka hata nashindwa niongee nini. Na kuhusu hiyo simu, unajua Stella, nimechoka, nimechoka sana, nimechoka.
Maureen, ya kupasa wewe makini sana. Sawa mami, kuwa makini na kila kitu unachokifanya.
Shikamo.
Eti shikamo? Shikamo nani? Leo hii mimi unaniamkia shikamo? Alafu mtoto mwanga wewe. Yaani kila ninapokuona unanikata mudi kabisa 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 kabisa. He, umekaa kama mchawi, sijui jini wewe.
Mama, leo mbona una rangi mbili? Umetumia mkorogo gani? Au jana ulikula amira? Maana ulivovimba kama kipulizo.
We Pepe wewe, wewe, wewe.
Hivi unadhani utafanikiwa kumpata Maureen bila mimi? Chukua hii. Ukifika nyumbani utazipitia. Ukiona zinafaa, usisite kunipigia simu.
Alafu nishakuonya mara kadhaa. Kwa nini hutaki kunielewa?
Siku utakayofunga ndoa ndo siku nitakayokuelewa.
Vinginevyo ni lazima unipe sababu za kutosha kwa nini hutaki kuoa.
Wewe Karen wewe. Tosheka na majibu ambaye tayari nimeshakujibu. Nisingependa kuniuliza vimaswali vyako vya kipuuzi. Na ukiendelea kufungua koke kinywa chako nitaufinyanga ndugu wetu.
Ina maana kweli ni mgonjwa eh?
Eh?
Huna uwezo wa kushiriki tendo.
Nini?
Yes.
Pumbavu. Karen, umefika mbali. Sikiliza, inatakiwa utambue kwamba mimi ni kaka yako. Adabu inatakiwa. Alafu sahau maneno uliyozungumza, nami nitajifanya sijasikia ulichozungumza. Shenzi wewe. Shenzi wewe.
Karen. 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 Mbona unalia?
Kelly.
Amefanyaje?
Amenipiga Kelly.
Piga. Karen, Karen, usiondoke.
Na ipo siku nikijua nani yupo nyuma ya hili. Roho yake halali yangu.
Taona kama mbuzi anaweza kumpiga ng'ombe, na ukali wa wembe ni tofauti na wa kisu.
Na kuchukia.
Kichefuchefu
Shoga yangu Maureen, huyu mtoto huyu ni pepo. Hata sielewi. Maureen, shoga yangu, huyu mtoto huyu ni wa kumuua tu huyu mtoto.
Karen. Vipi, mbona nakuita uitiki huko? Karen, nini? Mbona ndugu yako analia? Shida ni nini? Hivi kwa nini hampendani ninyi watoto? Kwa nini uko hivyo? Naongea na wewe, mbona uko kimya? Kwani napenda kumuuliza?
Mama, umeenda mbali na mimi. Nateseka mwanao. Shida zote hizi umeniumbia mimi tu. Mungu, nimefanya kosa gani mimi? Umenichukulia mama yangu, hutaki kunionyesha baba yangu. Chukue Mungu mimi nikaishi na mama yangu. Mungu, nionyeshe angalau hata baba yangu, nionyeshe mimi. Mbona umeenda mbali na mimi?
Zube! Dada Zube! Zube! Dada Zube!
Zo.
Zube!
Njoo huku.
Wapi?
Dada, unafanyaje huku? Nimekutafuta sana dada yangu. Najma ni mzima.
Hunifikirii mimi na baba yako.
Kibaraka atakufanyia tena kitu kibaya.
Nakuuliza Zuu, tunaenda wapi?
Tunaenda kule tulipotoka.
Mbona tulikuwa tunaishi vizuri?
Kwa leo tu.
Twende tukaombe sehemu ya kulala.
Kweli dada, twende.
Sawa, twende. Unasikia njaa? Tukatafute chakula.
Naumwa homa.
We Shida,
Shikamoo baba.
unafanya nini kwenye TV muda wote huo? Bado tu jenda kulala.
Tangu jana sijakuona, nilikuwa nakusubiri.
Aya, si umeshaniona? Aya, nenda kalale. Wow.
Kuna kitu natakiwa nifanye, na huu ndo muda wake. Sasa ngoja niwakomeshe. Kuna kitu natakiwa nifanye, na huu ndo muda wake. Sasa ngoja niwakomeshe.
Hivi uko sawa kweli?
Niko sawa. Kwani naonekana siko sawa eti? Jamani, siko sawa hivi?
Yeah. Yaani unaonekana hauko sawa kabisa.
Yakobo, Yakobo, naomba usimfanyie kitu chochote kibaya, kwani hiyo ndo furaha yako.
Unasemaje wewe?
Nenda kanesenese mume wangu, katekenyeke.
Oya man, tunawala o hawa tunawala wote. Kama vipi niachie mimi huyu mtoto man. Wewe unaona nyama zimekuja tuziache man.
Ama nini? Nyama yangu hii.
Sio kamba, mimi naanza nako haka haka.